Leo tumekuwa na mafunzo ya kodi ya mfumo mpya wa uwasilishaji wa ritani za kodi kwa njia ya mtandao, ritani za VAT tunaita electronic filing of VAT returns. Mfumo huu unatarajiwa kuanzishwa hivi karibuni, kuingizwa katika utendaji, na hivyo ni sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumechukua wajibu wetu wa kuanza kuwafundisha wateja wetu hususan hao wafanyabiashara waliosajiliwa na VAT kwa mkoa wa Tanga. Mfumo huu ni mfumo wa kisasa ambapo unamrahisishia mlipa kodi aliyesajiliwa na VAT kuwasilisha ritani yake ya VAT kwa njia ya urahisi kabisa kupitia tovuti ya TRA. Kwa hivyo mfumo huu mteja aliyesajiliwa na VAT atapata fursa ya kuingia kwenye mfumo mpya wa kuwasilisha ritani ambao unapatikana kwenye tovuti ya TRA. Ataingia kwa kutumia TIN namba yake pamoja na taarifa zake, na baadaye atapata fursa ya kuwasilisha ritani yake na kupata makadirio yake ya kodi ya ongezeko la thamani na hatimaye kuweza kufanya malipo kwa urahisi kabisa. Tumeanza mafunzo haya katika wilaya ya Tanga na leo tumekuwa na wafanyabiashara hapa karibia 150 ambao tunaendelea kuwafundisha ili pale tu ambapo mfumo utaanza sasa wao tayari wameshaweza kuelewa. Programu hizi zitakuwa zinaendelea na wilaya zingine za mkoa wa Tanga. Tutaenda na wilaya ya Lushoto, Korogwe, Handeni, Muheza pamoja na Pangani ili kuwafikia kundi lote la wafanyabiashara wote waliosajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani kwa mkoa wetu wa Tanga. Mfumo huu bado haujaanza rasmi. Tupo katika hatua ya mafunzo ya kuwafundisha wafanyabiashara wauelewe vizuri, wafahamu fomu yenyewe ya VAT iko namna gani, kwa sababu fomu yenyewe imetengenezwa kwa utaratibu mzuri zaidi, na hivyo pale ambapo tutakapokuwa tayari sasa, mamlaka itatoa nafasi ya wafanyabiashara kuweza kuanza kujifunza vizuri zaidi na kuanza kuutumia, lakini kwa sasa bado tupo kwenye hatua ya mafunzo. Wa mfumo huu kwa wafanyabiashara kwa kweli ni mzuri. Hata leo hapa tumekuwa na wafanyabiashara karibia 100 wamekuja kujifunza, na Jumamosi pia tena tutakuwa Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi huu Novemba tutakuwa na kundi jingine la wafanyabiashara waliosajiliwa na VAT. Kwa hivyo wafanyabiashara wameutikia vizuri, kwa sababu ni mfumo ambao unawapa fursa kujaza ritani wakiwa ofisini kwao na kupata makadirio ya kodi wakiwa ofisini kwao na kuweza kufanya malipo huko huko ofisini kwao, yaani kwa maana ya kutengeneza control number za malipo. Kwa hivyo ni mfumo mzuri ambao utawapa fursa wafanyabiashara kutokuja Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwasilisha ritani zao, badala yake watakaa tu ofisini kwao waweze kuwasilisha wakiwa katika ofisi zao kwa urahisi zaidi kupitia mtandao.
Leo nimekuja hapa kwenye kikao ya e-filing kwenye second phase, ambao sisi kama kihasibu tumeona kwamba hii serikali inavyolenga zile kodi ipatikane itatusaidia kama kihasibu kufanyia hiyo kazi bora zaidi. Sasa hivi training ambayo umetokea ni iwe online, kila kitu natakiwa tupeleke online. Sasa zamani kitu ilikuwa haipo kwenye online nyingi sana. Sasa hivi tumejisikia kwamba TRA wanajipanga na wanaendelea na kufanyia kazi iwe haraka sana. Sasa sisi leo tumekuja hapa kujifunza hii na tutaendelea na masuala mengine ambayo itatokea baadaye na tutajua jinsi ya kufanyia hiyo kazi. Nashauri kitu kimoja tu kwamba hii system ni very new na wengine bado itachukua muda kujielewa. Sasa tunataka TRA ipe muda tena kama mwezi mmoja mbili zaidi, ili tuwe very convenient na iwe reliable kwetu kujifanyia kutumia hiyo system bora, na tunaweza vile vile kuwafundishia wateja wetu pia wajue kwenye muda ambao natakiwa kupeleka hizo. Tunaomba TRA wafanye hii kazi hiyo na tupe muda ili tunaweza kusaidia wateja wetu.
Mfumo huu unaona utatusaidia watu wengi jiji la Tanga, kwa sababu ni mrahisi, na punde utakapotuma, utakapojaza ritani zako za VAT moja kwa moja zitakuwa zinaelekezwa kule TRA. Itakuwa ule usumbufu wa kwenda TRA mara kwa mara haupo tena, manake tunaufanya ndani ya maofisi yetu.